Maarufu baby shower. Je, kina mama katika sherehe hii wao wanazungumza nini, wanatoa nini? Haya yote ni baadaye, lakini kwanza tupate vidokezo. Haya, now we do. Kenya yagundua rasilimali nyingine ya mafuta huko Garissa. Hali ya mshike mshike ya kumba eneo la Junda Kisauni kufuatia msako wa chang'aa. Naam, tunakuletea keki kubwa zaidi ya vibinda maarufu diaper cake. Je, ni zawadi ya nani? Na timu ya wanariadha 49 yateuliwa kuelekea mjini Moscow kwa mashindano ya riadha duniani. Na vile vile basi mwanamuziki Wahu Kagwe yuko tayari hapa uwanjani, kwa muda usiokuwa mrefu utaweza kuzungumza naye. Lakini katika taarifa kuu, Jaji Mkuu Willy Mutunga amebuni jopo la majaji watatu watakaosikiza kesi iliyowasilishwa mahakamani na Kathy Kilonzo baada ya kupokonywa cheti cha kuwania kiti cha useneta kaunti ya Makueni kufuatia uamuzi uliotolewa na jopo la IEBC. Majaji hao ni Weldon Korir, Richard Mwongo na Mumbi Ngugi. Jopo hili limebuniwa siku mbili tu baada ya afisi ya jaji mkuu kupokea ombi kutoka kwa Jaji Isaac Lenaola ambaye pia alijiondoa kutoka kwenye kesi hii. Uchaguzi mdogo wa kaunti ya Makueni pia uliahirishwa kutoka tarehe 22 mwezi huu hadi Julai tarehe 26 mwezi huu ili kutoa nafasi ya kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na Kathy. Jopo hili litaanza vikao vyake siku ya Jumatatu ijayo. Naam, kwanza ilikuwa eneo la Ngamia 1 huko Turkana pale Kenya ilipogonga dhahabu kwa kuvumbua mafuta, na sasa bahati njema inaendelea kung'aa. Kampuni ya Venoil imegundua mafuta katika eneo la Modogashe, kaunti ya Garissa. Na la kufurahia zaidi ni kwamba inasemekana Modogashe ina uwezo wa kutoa kiasi kikubwa cha mafuta kushinda haya yale ya Ngamia 1. Hamza Yusuf na taarifa hiyo ya uvumbuzi wa mafuta.
Baada ya mafuta ya petroli kupatikana kaunti ya Turkana mwaka uliopita, ilikuwa ni zamu ya wakazi wa Garissa kufurahia mnofu huu, kwani kampuni ya Van Oil imegundua kwamba maeneo ya Modogashe yanaweza kuwa mojawapo ya maeneo yatakayotoa mafuta kiwango cha juu zaidi.
For this particular well, there's 60 million barrels of oil, and there are so many other structures which are similar to that. The whole area, if oil becomes an oil field, then it could be a very big oil field.
Na licha ya kuwepo sintofahamu kati ya wakazi wa Garissa na Isiolo kuhusu eneo rasmi la mafuta hayo, wabunge kutoka kaunti ya Garissa walikuwa na kikao kuhusu utata huo.
If you look at the maps and where the blocks are, you'll certainly know where this project is.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama alisema itakuwa fursa bora kwa wenyeji, kwani matatizo na changamoto nyingi zitapungua iwapo mafuta hayo yatachimbwa kwa wakati ufaao. Aidha, Nadhif alisema kaunti ya Garissa ipo tayari kusaka mbinu ya kuvutia wafadhili.
Now we starting the second phase, which is now the drill testing phase, and we will ensure that the community continues to give the support that they used to give the company.
Hamza Yusuf, KTN Leo, Modogashe, kaunti ya Garissa.
Mbunge wa kwanza wa kike kutoka jamii ya Wakalenjin Chelagat Mutai amezikwa. Jamaa, marafiki na hata viongozi walikusanyika nyumbani kwake katika eneo la Lessos, kaunti ya Nandi kwa mazishi. Koigi Wamwere ambaye alikuwa pamoja na Chelagat katika bunge la nne alimtaja Chelagat kuwa kiongozi shupavu na aliyehitaji kuandaliwa mazishi ya kitaifa kutokana na ule utumishi wake kwa taifa alipokuwa uongozini. Koigi Wamwere na Chelagat Mutai ni miongoni mwa wanasiasa waliofungwa jela miaka ya 70 kutokana na kujitolea kwao kupigania haki za kimsingi na uhuru wa kidemokrasia. Mbunge wa zamani Lawrence Sifuna naye pia aliwarai viongozi kuwatumikia Wakenya bila kutawaliwa na ubinafsi. Mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi naye alitoa ombi kwa serikali kuwatambua wanasiasa wa zamani waliopigania taifa hili. Ibada ya mazishi ilifanyika katika kanisa Katoliki eneo la Eldoret na kuongozwa na Askofu Cornelius Korir. Chelagat aliaga dunia juma lililopita katika hospitali ya Kenyatta akiwa na umri wa miaka 64.
Wanazikwa, wanapewa mazishi hayo, hawakufanya kazi Ile ambayo Chelagat Mutai alifanya. Najua simo serikalini, lakini Mungu akinijalia niwe rais wa nchi hii kabla ya kufa, tutamzika Chelagat tena kiserikali.
Siku hiyo au siku hizo, among 108 members of parliament, na mshahara ilikuwa shilingi 3,000 na allowance 5,000, 8,000, na hapana nunuliwa. Saa hii tuko na CDF, na muomba waheshimiwa msaidie wananchi.
Viongozi wengi sana wenye walipigania nchi hii hawana haki yao, waliwachwa wakawa wakaishi maisha yenye sio maisha yenye ilikuwa inafaa kulingana na ile kazi walifanya. Tunataka tuseme tuko na haki itabadilika, na wao watatetewa na watapata haki yao.
Vita dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Mombasa vimeimarishwa. Hii ni baada ya maafisa wa polisi katika kaunti hiyo kunasa takriban lita 10,000 za pombe hiyo haramu katika eneo la Junda Kisauni. Hata hivyo, haikuwa rahisi kwa maafisa hao wa polisi kunasa pombe hiyo, kwani inaaminika kuwa wagemaji wa pombe hiyo walifahamu mapema uvamizi huo wa polisi na hivyo basi kutoweka msako huo wa polisi.
We have been able to destroy about 10,000 liters of chang'aa. The owners, we have not been able to net any. They must have seen us from far and they escaped. But all the brews that were in that den, we have been able to pour it and even destroy the implements used.
Wakazi katika eneo la Kisii wanaishi katika hali ya wasiwasi kufuatia visa vya utekaji nyara wa madereva wa taksi ambayo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
Ni taswira ya huzuni na simanzi kwa mama mzazi Joyce Kwamboka aliyempoteza mwanawe Wycliffe Nyarangi wiki moja iliyopita. Mwanawe ambaye ni dereva wa teksi alionekana mwisho tarehe 2 ya mwezi huu.
Kufika huko nikapata ni ukweli, kila watu wanajua mtoto wangu hayuko kutoka Wednesday.
Hiyo siku mzima hakuonekana huko kwa stage. Saa kidogo saa za majioni ndio niliulizia rafiki yake wa taksi, akaniambia hajamuona.
Kumekuwa na misururu ya tukio sawia, kwani kwa muda wa miaka 5 wenyeji wamepoteza magari 11 na watu 6 hawajulikani walipo.
Hatujui vile tutafanya, ni kama tukipata huyu mtu tukipata customer ni lazima pengine tumpitishe kwa police and atoe documents zake ndio tuone, ama tuende kutafuta hata kwa kamera, mtu akija kukuaya gari anachukuliwa na hiyo kamera.
Wakuu katika sekta hiyo ya usafiri sasa wanataka maafisa wa polisi kuhakikisha masuala hayo yamesitishwa.
Kama ingekuwa na security ya kutosha vile inatakikana, hiyo ni kitu wangefuatilia almost immediately.
Kwa sasa wenyeji wa Chicago wamekumbwa na hali ya wasiwasi wakiwa na nia mwanao kurudi nyumbani. Suala la kutekwa nyara kwa madereva hawa linazidi kuongezeka kila kucha, na wito wa wananchi ni serikali kutafuta suluhu mwafaka na haraka. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, kama walimu wamekosekana madarasani kwa wiki 3 sasa, wanafunzi wafanyeje? Kujiepusha na mitego kama vile ndoa za mapema na tabia nyinginezo potovu, baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Kajiado wameamua kutumia muda wao katika njia wanazohisi zitawaepusha na madhila wakati huu ambapo masomo yao yamelemazwa. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Jinsi wasemavyo kwa kimombo, an idle mind is a devil's workshop. Na basi kwa wanafunzi wa kike katika kaunti ya Kajiado wameamua kuchukua fursa hii ya mgomo wa walimu kunoa makali yao kimziki, pengine kujiepusha na mitego kama vile ndoa za mapema, jinsi inavyodhihirika kwenye nyimbo zao. Wavulana nao wakijihusisha na uchungaji wa mifugo. Hata hivyo, Si wanafunzi pekee wanaotafuta njia za kutumia muda wao vyema, kwani walimu ambao bado hawajaamua kurudi madarasani kuendeleza masomo sasa wamechukua nafasi ya wanafunzi kucheza michezo mbalimbali. Hata hivyo, sio kwamba wamesahau uhalisia wa mambo kuhusu mgomo unaoendelea.
Time to joke is over. This is the time kufanya na kutenda.
Huku mgomo wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET ukiwa tayari umepata suluhu kwa kutiwa saini kwa mkataba wa takriban shilingi bilioni 16.4 za marupurupu ya walimu hao, ule wa chama cha walimu nchini KNUT ungalipo, wakishikilia kwamba ni lazima mkataba wa mwaka 1997 kuhusu mishahara na marupurupu yao utimizwe. Na huku majadiliano ya kutatua mgomo wa walimu yakiendelea, kwa wanafunzi hawa wa Kajiado na walimu wao ni kufanya wayafanyayo, wakisubiri hatma ya mgomo wa walimu. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Na mwapiganapo ndovu, nyasi ndizo zinazoumia. Je, unafahamu kuwa unaweza kufuga mamba na kuingizia mapato mazuri kutoka mauzo ya ngozi inayotumiwa kutengeneza viatu, mikoba ya gharama ya juu? Isitoshe, nyama ya mamba huuzwa katika baadhi ya mikahawa ya hadhi ya juu humu nchini. Carol Nderi alitembelea hifadhi ya Galaxy Croc Farm katika kaunti ya Kirinyaga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutazama mamba kwa karibu ni jambo linalohitaji wingi wa ujasiri na uchache wa mababaiko. Na katika hifadhi hii ya mamba eneo la Makutano Kirinyaga, si wengi hudhubutu kukaribia hapa Galaxy Croc Farm kutokana na hofu hiyo. Walikwepa na kurundikizana mahali pamoja kwa kuwa hawajazoea kelele. Malicha ya taswira hiyo, mamba huwa yuko tayari kwa shambulizi kulingana na namna alivyoinua kichwa chake.
Wenyewe sisi tunatumianga hapa, tunasema tunapatia stress.
Hawa wana umri wa kati ya miaka 3 na 4. Na hawa wakubwa ndio wazee zaidi hapa. Mmoja ni mamba albino. Na licha ya kuwa wana umri wa miaka 6, mamba huishi kwa miaka mingi. Msimu huu wa baridi huwa hawaupendi na hata huathiri jinsi wanavyokula chakula chao.
Mamba lazima inataka temperature ziwe not less than 30 degrees centigrade at any given time.
Wanalishwa nini?
Meat, chicks, lakini red meat pia vile tuiko dangerous kwa crocodile, hatupendezi sana kuwapatia kwa red meat. Kwa vile gout sana zinashikwa na gout kama binadamu.
Naarifiwa ni si hofu, ni mamba tu. Washington anadokeza kuwa akimkamata namna hii hakuna haja yetu kuogopa, ila anakiri kuwa amewahi kuumwa mara nyingi.
Wanaweza umwa kama umemshika vibaya.
Na je, mamba wana manufaa yoyote kwetu?
Ngozi tunazipeleka huko Korea, ndio tunasi export.
Na kando na ngozi kutumika kwa mikoba na viatu vya thamani, nyama ya mamba ina mvutio.
Soko letu kubwa Nairobi.
Na mamba unawaona nyuma yangu wana umri wa miaka 6, na baada ya miaka 4 hivi watakuwa tayari kutaga mayai ili kuweza kuongeza idadi ya mamba walioko katika hifadhi hii. Ni biashara inayohitaji kiwango kikubwa cha pesa na ujasiri mwingi, lakini mapato yake ni mazuri. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Kirinyaga.
Kamati ya Seneti inayosimamia kawi, usafiri na barabara inayoongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi imetoa wito kwa serikali kuiunga mkono kampuni ya kusambaza umeme ya GDC katika huduma za kuboresha nguvu za umeme nchini. Akizungumza mapema hii leo katika eneo la Menengai Crater, Gideon amesema ili kuwafikia malengo ya Ruwaza mwaka 2030, Kenya inahitaji kuwa na wingi wa nguvu za umeme kwa bei nafuu kama njia mojawapo ya kushindana na mataifa mengine ulimwenguni. Sasa kamati hiyo ya Seneti imeomba serikali kutoa ufadhili zaidi kwa kampuni hiyo ya kusambaza umeme.
You can't repair this. It becomes junk.
It is important that the government supports the GDC company. It's extremely important. They are lacking in some of the resources which they need, and as a committee, we are going to bat for them to ensure that they get the necessary resources in order for them to deliver for the 2030 and to deliver to the people of Kenya.
Maji nitakaporudi tuko naye mwanamuziki maarufu Wahu, vile vile tuko naye Bi Zawadi Tele tukitengeneza keki kubwa zaidi ya vibinda au ukipenda daipa. Usende mbali.